Kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 16. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Yesu Kristo akawa amewauliza mitume wake ya kwamba watu wanasema kwamba mimi ndio nani, na akawa amepewa majibu tofauti tofauti. Wengine wakasema kwamba watu wanasema kwamba we ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema kwamba we ni Eliya. Wakamwambia kwamba wengine wanasema wewe ni Yeremia, na wengine wakasema kwamba ni mojawapo wa manabii. Lakini Yesu akawauliza, na nyinyi mnauliza kwamba ama mnasema kwamba mimi ni nani? Simoni Petro akainuka akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndio hapo Yesu akasema kwamba heri wewe Petro Bar-Yona, kwa maana mwili na damu havikufunulia ili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kuna maeneo matatu ya kupitisha ufunuo. Na ujue kwamba maisha ya mtu ama kufanikiwa kwa mtu ama kufeli kwa mtu ama maisha ya mtu kiujumla huwa anategemea katika ufunuo alio nao katika maisha yake. Sasa kuna maeneo matatu ambayo ni ya kupitisha ufunuo. Eneo ya kwanza ni mwili. Biblia inasema kwamba kwa kuwa mwili na damu havikufunulia ili. Mwili ni wakati ule unapata kushawishika kwa sababu kuna mtu fulani amekuambia jambo. Kuna mtu amefanikiwa kwa jambo fulani, lakini anakushawishi na kuambia mimi nimefanikiwa kupitia kwa jambo hili, kwa hivyo hata wewe fanya ndio ufanikiwe. Huo ni ufunuo wa mwili. Wengine huwa wanafuata ufunuo wa damu. Ukiangalia kwamba katika bloodline ya huyu mtu ni kwamba wanatokea walimu ama madaktari ama manesi. So huyu mtu anasoma kwa bidii ili akuje kuwa mwalimu ama nesi ama daktari, kwa sababu katika ule ukoo ama katika ile bloodline wanatokea watu wa aina ile. Huo ni ufunuo wa damu. Lakini kuna ufunuo mwingine unaotoka kwa Mungu aliye juu. Ogopa sana mtu ambaye amepata ufunuo wa Mungu aliye juu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 37 na mstari wa 8, inasema kwamba mstari wa 8 pale sema, ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Yusufu alikuwa amepata ufunuo kutoka kwa Mungu ya kwamba atakuja kuwa kiongozi mkuu kuliko ndugu zake. Na kwa sababu ya ile ndoto aliota, akawa amewasimulia ndugu zake na wakamchukia kwa sababu ya ndoto. Wakamchukia kwa sababu ya ule ufunuo ambao Mungu alikuwa amempa. Ogopa sana kila mtu ambaye ako na ufunuo wa Mungu, kwa maana hata malango ya kuzimu yakiinuka hayawezi kumshinda. Kuna watu wengi ambao wako na issue katika maneno haya. Biblia inasema kwamba kwa kuwa mwili na damu hakufunulia, bali Baba aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro. Kuna watu wengi wanasema kwamba haya maandiko yalikuwa yanamaanisha kwamba Petro ndiye alikuwa ameachiwa kanisa, ama kanisa ilikuwa imejengwa juu ya Petro. Lakini kanisa ilikuwa imejengwa juu ya Petro, lakini ilikuwa imejengwa juu ya ule ufunuo ambao Petro alikuwa nao, ufunuo uliokuwa umetoka kutoka kwa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna watu ama wanatheolojia wengi wanauliza wako na issue katika mambo haya. Petro alikuwa ni mdhaifu, kanisa ingejengwa juu yake. Ukikumbuka kwamba kuna wakati fulani Kuna wakati fulani Yesu amewahi kumwambia toka ama toka mbele yangu wewe shetani. Petro alikuwa ameingiwa na shetani kwa wakati fulani. Kwa hivyo sio ati kwamba kanisa ilikuwa inajengwa juu ya Petro, lakini ilikuwa inajengwa juu ya ilikuwa inajengwa ama kanisa ilikuwa inajengwa juu ya ule ufunuo ambao Petro alikuwa ameutoa kwa Mungu Baba. So kuna maeneo matatu ya kupitisha ufunuo. Eneo ya kwanza ni mwili, ya pili ni damu, na ya tatu ni kutoa kwa Mungu aliye juu ama Mungu aliye hai. Kuna watu wengi ambao wanawalea watoto na kuwaingiza katika mambo yale wao wenyewe wanayafanya. Ikiwa huyu ni askari, anaingizwa kuwa askari. Mwingine anawaingiza kuwa mwalimu kwa sababu yeye amewahi kuwa mwalimu na akafundisha. Biblia inasema kwamba umlee mtoto katika njia impasao. Kila mtoto na kila mtu unayemjua, kuna ile njia inampasa. Kuna ule ufunuo ambao Mungu ameweka ndani ya ule mtu ya kwamba mtu atakuwa kitu kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba umlee mtoto katika njia inayompasa, sio njia inayokupasa wewe, lakini inayompasa yeye. Ukaelewa kwamba kuna watu ambao wanaingiza watoto wao katika zile kazi wanazifanya wao. Sasa pale, kwa sababu huo ni ufunuo wa damu na mwili, utapata kwamba wakati ule malango ya kuzimu yatainuka juu ya huyo mtoto ama katika maisha ya huyo mtu, itampiga na hataweza kufanikiwa katika maisha yake. Lakini aliyepokea ufunuo wa biashara, ufunuo wa ndoa, ufunuo wa maisha yake, ufunuo wa kile anachokifanya kutoka kwa Mungu, hata malango ya kuzimu yakiinuka juu yake, utapata kwamba ameshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua umejifunza jambo, barikiwa.